Na moja ya chanzo kikubwa, viko vyanzo vingi, lakini moja ya chanzo kikubwa ambacho kilionekana kwamba kina takwimu kubwa ni ulevi. Ni ulevi. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakunywa, hamtakii baraka sana ndoa zenu, familia zenu, vizazi vyenu. Nyinyi ambao mna tabia ya ulevi, nyinyi ambao msipokunywa mnahisi kuumwa, kwa kweli ni kwamba hamtengenezi kizazi kizuri sana katika kuishi kwenu. Kwa hiyo Mungu awape neema sana ya kuweza kutambua haya, na awape neema ya kuwa wababa wazuri, wamama wazuri ambao mtatengeneza misingi iliyo mizuri ya vizazi. Misingi iliyo mizuri ya vizazi. Niliwaeleza wakati tunatafakari somo la ndoa kwamba ndoa yako ni shule kwa watoto wako. Ndoa yako ni shule, familia yako ni shule kwa vizazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua hilo ili tuweze kuwa na familia zilizo bora, familia zilizo nzuri. Wakati mwingine unaweza kumlaumu mtoto amefeli, ameshindwa, lakini ukifuatilia sana wakati mwingine mazingira ambayo anayaishi, mazingira ya watu wanaomlea vile vile yana mchango kuweza kumfanya asifikie pale ambako anakusudiwa afike. Kwa hiyo Mungu akujalie sana kuwa mzazi mzuri, mlezi mzuri na kiongozi mzuri wa familia. Tamani kuona familia yako haitembei kwenye matope na tena haitembei kwenye miba, inatembea kwenye njia iliyo nzuri, njia iliyo sahihi.